Hakuna mitano kwanza, kuna mitano tena ya Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, mitano kwanza ishindwe, ishindwe tena na iregee kwa jina la Yesu. Lakini kilichopo mbele yetu ni mitano tena ili uweze kukamilisha kazi yako. Na leo Mheshimiwa Rais, nitaomba dua ya kipekee kabisa. Nitaomba dua kwa jina la Yesu na kwa baraka za Mtume Muhammad. Sasa ole wao watakaomchezea Mheshimiwa Rais na timu yake na viongozi wake, watashindwa vibaya sana kwa nguvu za watukufu wawili hawa. Tuombe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ewe Mola uliye mtukufu, muumba wa mbingu na ardhi, tunakuomba leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Masihi Isa ibn Maryam na kwa baraka za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, endelea kumuhifadhi Dr. John Pombe Magufuli. Muhifadhi kutokana na kila aina ya shari tunayoijua na tusiyoijua, itokayo juu na chini, kulia na kushoto, mwangani na gizani. Wewe vinakuelea vyote mbinguni na ardhini. Mlinde na kila aina ya shari. Kila amtakaye kwa shari, waijua yake siri, ivunje yake dhamiri, asiweze kusimama. Ya Rabbi, muumba wa mbingu na ardhi, sote tuliopo hapa tunakiri wewe ndiye muumba wetu, pamoja na mapungufu tulionayo, lakini hatuna wa kumrejea ila wewe. Tunakuomba ya Rabbi, ipe mafanikio serikali ya CCM, iwezeshe katika kutekeleza majukumu yake. Tunayaomba haya kwa sababu sisi ni mashuhuda na tumeshuhudilia mengi ambayo yaliyofanywa ndani ya miaka mitano hii. Ya Rabbi, tunakuomba endelea kumhifadhi makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge watarajiwa wa Chama cha Mapinduzi, watangulie wawezeshe katika nia zao na makusudio yao. Ya Rabbi, hatuwezi kuwa uwezi wa fadhila kama hatutaweza kumlipa Dr. John Pombe Magufuli kwa yale ambayo aliyotufanyia. Ya Rabbi, tujaze ukarimu na wema ili naye tumlipe mema. Endelea kuibariki Tanzania, endelea kuwabariki wa Tanzania, endelea kuibariki Afrika kwa ujumla. Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na kwa baraka za Masihi Jesus alayhi salatu wasalam na kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa utukufu wao ili hawa, ya Rabbi, mtangulie huko aendako, na sisi Dar es Salaam tunaendelea kumweka chini ya ulinzi wako katika hili jiji la salama, jiji la gharama, kila ufanyalo ukosi lawama, wanaochemsha wanahama. Lakini Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu ataendelea kukubariki. Amin, amin, amin.